Hadithi za Mtume katika aya katika Qur'ani katika muhadhara wa leo, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile tulizotaja katika mtole aya na hadithi na hatari zake, ni kwamba innahuma la yu'adhaban. Sasa hivi kuna watu makaburini wanaadhibiwa sababu ya kufarikiana. Jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, tafuta wakati munasib, wakati mzuri wa kumwendea kila mmoja. Sio unaenda kumgongea jamaa saa 2, kon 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 kon, vipi, nimekuja kukupatanisha na Masudi. Saa hizi wallahi kama kuna kiatu kile cha kuulia mende atakupiga nacho. Atakupiga nacho kiatu cha karibu kuliko vyote kile anaulia mende kila siku, atakupiga nacho usoni. Sallu ala Muhammad. Kwa tafuta wakati munasib wa kumwendea kila mmoja. Huyu wakati wake mzuri wa kumwendea saa 10, mwende saa 10. Huyu saa 8, usiende saa 10, nenda saa 8 ile ile. Kwa hiyo wakati na sehemu munasib. So unamwendea katika mhadhara fulani, simama simama simama, nimekuja kupatanisha leo hapo utatoka, lazima utoke leo katika mhadhara huu umepatana fulani. Hivi inapendeza mbele za watu, utoke hapa kama umepatana na mimi leo? Haipendezi. Kwa hiyo wakati na sehemu munasib. Jambo muhimu sana ndugu za Waislamu, natakiwa sisi tulielewe ni kwamba ikibidi kusema uongo ni ruhusa, ikiwa uongo huo utaleta mapatano baina ya wawili. Mmenifahamu? Na maneno haya yapo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nasi fayanmi khairan au yaqula khaira. Sio muongo yule anayesuluhisha baina ya watu kwa kusema uongo, kwani huyu anaamrisha mema au anaarifu mema na anasema mema kwa lengo la kusuluhisha. Ndio maana hata ukija nyumbani we mume siku moja umechelewa, kwa sababu siku zingine ukichelewa dakika 5, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mama fulani dakika 5. Sasa dakika 5 ndogo hizo, unaonekana njaa dakika 5 nzima, utasema uko wapi? Sasa hapo anasema nilikuwa nimeenda kununulia zawadi. Iko wapi hiyo zawadi? Wala hujakwenda kununua zawadi eh? Iko wapi hiyo zawadi? Eh? Ipo kwenye gari. Subiri kidogo nikailete. Jamaa anatoka anapanda gari speed supermarket. Anarudi. Hii hapa. Mambo yamekwenda shwari yenye shwari, umetengeneza kwa uongo wako eh? Na anakuja saa zingine Baba Saidi ana maex 70 hapa, hasemesheki, ametuna kama unga wa chapati ulivyo. Hasemesheki. Sasa hapo leo kuna talaka inavyoonyesha inakuja. Na mke anaweza kusuluhisha mambo kwa uongo mmoja fulani hivi. Ukisema uongo lakini sio uwe kizabizabina. Yaani uongo wanasema kizabizabina. Sasa uongo utakaomlainisha moyo wa mme katika wakati wa ghadhabu ni rukhsa kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usihisi vibaya kusema uongo mbele ya mke, sawa? Na nyie vile vile msihisi vibaya saa nyingine ikiwa ka uongo hako katafanya mambo yawe shwari katika nyumba, semeni uongo, ruhusa kwa hadithi ya Mtume ilikuwa katika Bukhari na Muslim. Na unaposuluhisha baina wawili, fanya uadilifu, usimpendelee mmoja. Yaani huyu amekuja bana wallahi mimi niko na kusupport kila kitu, lakini nitafanya nini? Au kabla samahani ndugu zangu, samahani kidogo, nitarudi nyuma kidogo. Yaani uongo, wanakuwa wawili wamehasimiana, uongo. Unamwendea huyu, wallahi mimi ninashangaa kwa nini unamchukia fulani? Wallahi yule jamaa anakupenda ajabu. Nimemkuta juzi hapa wallahi anakuombea dua katika nani kikao fulani, anasema wallahi hidi fulani, Allahumma alhamdulillah fulani. Vipi unachukia? Uongo unamwendea huyu, unampachika uongo kidogo kidogo, uongo poda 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 poda, wewe mambo yana sasa wataanza pole pole. Asalamu alaykum. Au kitakuja asalamu alaykum. Assalamu alaykum Rashidi, mambo yamekuwa, lakini imeanza pole pole hadi wakapatana, walillahi alhamdu wal minna. Alafu fanya uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usipendelee mmoja mbele ya mwenzake. Fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbu almuqsitina. Basi yapatanisheni makundi mawili haya au watu wawili haya kwa uadilifu na hukumuni kwa haki. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapenda wanaohukumu kwa haki. Mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, mwisho, Wakishapatana walillahi alhamdu wal minna, wamekuwa kama joroe wawili, ndege wawili, mbayuwayu wawili, wanaishi kasuku wawili katika kafas, wamekaa wanapendana. Na wewe ndio ulikuwa sababu, usiwasahau katika dua zako. Waombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yao yawe mazuri, waendelee hivi hivi kupendana, salama alaikum zisiwe za kinafiki, ziwe za kweli, na wapendane. Na leo ndugu zangu Waislamu, ni fursa hii, ni fursa kubwa katika muhadhara wa leo, mimi mwenyewe kuomba samahani kwenu kama niliwahi kumkosea mmoja yote kati yenu. Mmenisamehe? Mmenisamehe? Alhamdulillah. Kwa hiyo na vile vile hata mimi kama mmeniwahi kunikosea, nitafikiria. Tumesameheana dunia wal akhirah. Tumesameheana dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima atukusanya mkono kwa mkono, mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi insha Allah Ta'ala. Na nasiha ninayoiomba mimi, nasiha ninayoiomba kwa ndugu za Waislamu baada ya kuombea dua hawa watu, lakini mnahisi kwamba muhadhara wa leo ni muhimu katika jamii, muhimu sana katika jamii, una athari zake kubwa katika jamii, utatengeneza mengi huko. Watu wengi sana mashallah wameupenda sana muhadhara huu kwa sababu una mifano na sio kama ninajisifu. Niache kusema bwana, nyamaze kimya. Athari zake inshallah zitaonekana hivi karibu. Namuomba Allah aubarikie muhadhara huu na ukusanye familia nyingi zilizokuwa zimesambaratika miaka mingi, tuseme amin. Nasiha ninayotaka kuitoa ni kwamba waliogombana wape kanda hii waisikie au waione. Na unapowapa kwa hikma usiwe umeiwekea anwani. Anwani yenyewe inasema hivi: wafitinishaji hawaendi peponi. Atakupiga naye usoni, atakupiga naye usoni. Kwa hiyo toa ile anwani, mpe bwana subhanallah taala, au mtumie. Ikiwa hata kumpa wewe sio hikma, mtumie mtu mwingine kabisa wa mbali, ampe aisikie, au mpelekee hadithi, hasa hadithi zinazohusu ugomvi na adhabu na hatari za kugombana. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tallahi wallahi, dua za moyoni azikusanye familia zetu. Hao tuliowakosea watusameh, hao tuliowakosea watusameh, hao tuliowakosea watusameh. Tunaomba msamaha, njooni turudi pamoja, tuwe familia moja, tukusanyike kama zamani, tuwe kama vile anavyotaka Allah. Tutaangamia kwa mfarakano tunaoishi nao, tallahi wallahi. Rudini kama tulivyokuwa mwanzo. Hivi haya ndiyo maneno yanatakiwa tuambie hawa, hasa hawa wanaosababisha. Na huyu anayesababisha ugomvi baina ya watu ana majukumu makubwa siku ya Kiyama, asubiri. Ana majukumu makubwa siku ya Kiyama, asubiri adhabu zake aliyosababisha mfarakano baina ya familia. Sallu ala Muhammad. Nasikitisha sana, sikitisha sana iwe familia sababu mtu mmoja kuchafua chafua. Kweli sio kweli?